Mali haiwezi kununua furaha yetu. Mali haiwezi kununua uzima wetu. Mali tumepewa itusaidie tukiwa hapa duniani, na mali hii tuitumie kwa minajili ya utukufu wa Mungu. Kumaanisha kuwa na mali ni mbaya ama ni dhambi? La hasha. Tuna watakatifu wengi matajiri mbinguni kama tulivyo na watakatifu wengi maskini mbinguni. Mali ambayo tumepewa ni ya kutusaidia tukiwa hapa dunia. Hii ndiyo sababu Mtakatifu Bedi na Mtakatifu Ambrose wanasema hivi: ekeza ekeza kwa tumbo ya maskini. If you want to invest, invest in the stomach of the poor. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Ambrose anaendelea kusema ikiwa kuna nguo ambayo haujavaa kwa miezi 3, hiyo nguo siyo yako, pelekea mwenyewe. Semeni amen. If there is a cloth you have not worn for 3 months, that cloth is not yours. It belongs to another person. Who is that person? The person in need. The person in need. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Na tunapowapatia na kuwasaidia maskini, si kwamba tunatenda tu jambo njema, hapana, ni tunatenda haki, kwa sababu yote ambayo tumepewa, tumepewa ili iweze kusaidia wengi. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Na ndiyo maana siku ya leo Mungu, kama tunavyoambiwa na Biblia, God loves a cheerful giver. Lazima tuwe na roho ya ukarimu, lazima tuwe na moyo wa kusaidia. Kumbe tunaposaidia maskini tunawekeza kwa Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Tobit 4 kuanzia mstari wa 7 inasema hivi: Tobit anamshauri mtoto wake Tobias. Na mnajua kati ya watu ambao walibarikiwa sababu ya kuwasaidia maskini ni Tobit. Kitabu cha Tobit kinalenga kwamba Tobit kila wakati chakula kikiwekelewa kwa meza hangeweza kula bila na mtu mmoja maskini. Chakula kikiwekelewa kwa meza, anamtuma Tobias senta yao, anamwambia, nenda utafute mtu mmoja ama wawili maskini, wakija wanakula pamoja. Na kitabu kinasimulia kwamba siku moja Tobias alipoenda kuangalia maskini akapata mtu amegongwa na pikipiki ya kwao na ameaga. Tobias akaja akamwambia baba, baba akaacha chakula kwa meza, wakaenda wakachukua yule jamaa wakamfanyia mazishi. By the time anarudi nyumbani alikuwa amechoka kabisa, hata hakuweza kula chakula siku hiyo mchana. Akaenda akajilaza kwa kitanda akiwa ameangalia juu. Bahati mbaya siku hiyo bat, sijui inaitwaje kwa Kiswahili, mnajua hapo kakitu popo kakiwa juu kakaangusha nini, na ilipoanguka ikaanguka kwa macho, na tangu siku hiyo Tobit akawa kipofu. And for long time huyu jamaa, sababu alikuwa tajiri, hospitali, dawa, pesa zake zikaisha, akawa maskini. Nakumbuka hata Biblia inasema mtu mmoja aliyekuwa amesaidia alipoona mama akienda kibarua, akampatia mwanambuzi, akamwambia, nenda pikia mzee, alinisaidia alipokuwa na mali. Tobit akiwa kwa kitanda na haoni, akasikia kondoo ikilia nje, akamwita mkewe, akamwambia, mke wangu, rudisha hiyo kondoo mahali umeiba. Najua ile shida iko hapa, hatuwezi kupata pesa ya kondoo, lazima umeiba sababu ya shida. Mke akamwambia, hapana, kuna jamaa ulisaidia ulipokuwa na mali, amenipatia Hivyo siku ya leo tunaombwa nini? Siku ya leo tunaombwa tuweze kuwa wakarimu. Kumbuka karani mjanja. Yesu anasema muweni kama karani mjanja. Karani mjanja ni upi? Alipojua kwamba atafutwa, alianza kuwaita wadeni wa mkubwa. Yeye alikuwa accountant. Akamuuliza, wewe una deni ya kampuni ngapi? 100, andika 80. Wewe una deni ya ngapi? 50, andika 30. Wewe una deni. Alienda kuwapunguzia. Na alifanya hivyo kwa sababu gani? Alifanya hivyo si kwamba baada ya kufutwa achukue the balance. Alifanya hivyo kujitafutia marafiki. Ndiposa Biblia ikamaliza kwa kusema jifanyieni marafiki kwa mali zenu.